Ndugu zangu wapendwa, tulipotoka majumbani mwetu tukaja hapa, bila shaka mioyo yetu ilikuwa na huzuni kwamba yule ambaye ni mpendwa wetu amemaliza muda wake hapa duniani na tunakwenda kumwombea. Hatukutoka majumbani tukiwa na furaha, ila na huzuni. Tulikuwa na huzuni kama wale wafuasi wawili wa Emau ambao kwa yule ambaye walikuwa wameweka matumaini yao kwake, walimuona anakufa, tena kifo cha aibu, na wakakata tamaa, wakaamua kurudi au kurejea makwao. Lakini njiani walipokutana na Kristo aliyefufuka, lakini hawakumtambua. Ni mpaka pale ambapo walipomkaribisha kwao, alipomega mkate, wakamtambua, wakajawa na furaha ya ajabu, na wakarudi Yerusalemu kwenda kutoa taarifa kwamba wamemwona Kristo aliyefufuka. Na sisi ndugu zangu ambao tumetoka majumbani tukiwa na mioyo yenye huzuni kwa ajili ya mpendwa wetu Padre Raymond Saba, katika adhimisho hili la misa takatifu tunapata faraja kama wale wafuasi wa Emau walipopata faraja baada ya Kristo kujitambulisha kwao katika kuumega mkate. Sisi kwa adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, kwa neno la Kristo tunapata faraja. Hatubaki na huzuni, ila kinachotawala mioyo yetu sasa inakuwa ni faraja, kwa sababu maandiko matakatifu yanatupatia faraja kama tulivyosikia kwamba mwenye haki ingawa amekufa kabla wakati wake atastarehe. Ingawa amekufa kabla wakati wake atastarehe. Tunasema kabla wakati wake kwa sababu hata maandiko matakatifu yenyewe yanasema maisha yetu miaka 70, tukiwa na afya njema 80. Lakini kwa mwenzetu Padre Raymond Saba hakuwa amefikia hiyo 70 au 80. Na ndio maana nasema kwamba ingawa amekufa kabla wakati wake atastarehe. Na tunaambiwa kwamba uzee wenye heshima si wingi wa miaka, kwamba mtu kwa sababu ameishi miaka mingi basi anakuwa na heshima. La hasha. Uzee wenye heshima haupo katika idadi ya miaka, bali katika maisha safi.
Ndugu zangu wapendwa, Padre Raymond Saba amekufa akiwa bado kijana, nadhani miaka 49 kama sikosei, kama inawezekana 49 kitu namna hiyo, 47, bado kijana kabisa, haijafikia ile miaka Biblia inatuambia. Lakini tunaambiwa kwamba atastarehe. Maandiko matakatifu yanatupatia faraja kwamba katika umri huo tungependelea aendelee kuishi, aendelee kufanya kazi ya Mungu, lakini na kama tulivyosikia katika somo hilo la hekima kwamba huyu mwenye haki anaondoshwa katika ulimwengu huu ili uovu wa ulimwengu huu usimbadilishie nia, kwamba mtu anaweza kuishi miaka michache, lakini katika hiyo miaka michache mbele ya Mungu akawa amekamilika. Kuna faida gani kuishi miaka 80, 90 na kuangamia au kuangamiza wengine? Afadhali kuishi miaka michache ukaokoka na hata ukaokoa watu wengine. Ndugu zangu wapendwa, Kristo ambaye tunakutana naye katika ile adhimisho la misa takatifu katika neno lake alishatuambia, alituambia waziwazi kabisa kwamba alikuja hapa duniani kwa ajili ya kutekeleza mapenzi ya Baba yake.
Kwamba alikuja na hayo mapenzi ya Baba yake kwamba wale wote
Na hayo mapenzi ya Baba yake ni yapi? Kwamba wale wote
aliompa, wale wote ambao wanakwenda kwake
aliompa, wale wote ambao wanakwenda kwake Kristo
asipotee,
asipotee hata mmoja,
amfufue.
amfufue siku ya mwisho.
Hiyo ndio faraja ambayo
Hiyo ndio faraja ambayo tunapata katika
maandiko matakatifu, maneno ambayo Kristo aliyosema yeye mwenyewe
maandiko matakatifu, maneno ambayo Kristo aliyosema yeye mwenyewe kwamba haya mapenzi ya Baba ni kwamba asimpoteze yeyote.
kwamba haya mapenzi asimpoteze kwa wale ambao wanamwamini,
Kwa wale ambao wanamwamini
asipotee hata
asipotee hata mmoja.
mwenzetu.
Mwenzetu Padre Raymond Saba
Alimwamini Kristo, alibatizwa,
alimwamini Kristo, alibatizwa,
akapata sakramenti
akapata sakramenti
mbalimbali
mbalimbali
za kanisa,
za kanisa,
alikuwa mfuasi wa Kristo, alifuata Kristo, alimwamini.
alikuwa mfuasi wa Kristo, alimfuata Kristo, alimwamini Kristo.
Hatuna wasiwasi,
Hatuna wasiwasi.
hatuna wasiwasi kwa sababu Kristo mwenyewe ameshasema wote alionipa Baba,
Hatuna wasiwasi kwa sababu Kristo mwenyewe ameshasema wote alionipa Baba, wote wanaoniamini
hatapotea hata mmoja.
hatapotea hata mmoja.
Ndio mapenzi
Ndio mapenzi aliyokuja kuyafanya ya Baba yake, kuhakikisha kwamba wote wanaomwamini asipotee hata mmoja.
asipotee hata. Nasi tunaamini
Nasi tunaamini kwamba mpendwa wetu Padre Raymond Saba katika hiyo miaka ambayo sio mingi sana
katika hiyo miaka alimwamini Kristo
alimwamini Kristo,
na Kristo
na Kristo siku ya mwisho atamfufua.
akamfufua.
Ndicho ambacho
Tunachokiamini.
tunachokiamini.
Ndugu zangu wapendwa,
Ndugu zangu wapendwa,
tumesikia katika somo la barua
tumesikia katika somo la pili barua ya Paulo kwa Wathesalonike Kwamba tusiwe kama watu wasiokuwa na matumaini.
Sisi ambao
Sisi ambao tunaomwamini Kristo tunaamini kwamba kama vile yeye alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo na sisi siku ya mwisho atatufufua.
tunaamini kwamba kama vile yeye alivyokufa vivyo hivyo na sisi Wathesalonike walikuwa
Wathesalonike walikuwa wanahuzunika kuona kwamba wapendwa wao wamekufa,
kuona kwamba na walikuwa wanaona kwamba
na walikuwa wanaona kwamba Kristo karibu atarudi.
wanajiuliza sasa
Wanajiuliza, sasa hao wapendwa wetu ambao wameshakufa na Kristo anarudi, hatimaye ni nini?
na Kristo anarudi. Paulo
Paulo akawaambia,
sio kama
kama watu wasiokuwa na matumaini,
kwamba hata ambao waliotangulia
kwamba hata ambao waliotangulia kufa na sisi ambao bado tunaishi, wote kwa pamoja
na sisi ambao bado wote kwa pamoja tutaungana Bwana huzuni. Yule ambao wametangulia
kufa,
hakuna.
labda wameangamia. Hapana,
Hakuna.
labda wameangamia. Hapana. Watu wasioamini katika Mungu wao wana mambo matatu. Wasioamini katika Mungu wana mambo matatu: kuna kuzaliwa, kuna kuishi na kufa. Wasioamini katika Mungu mambo hayo matatu: kuzaliwa, kuishi na kufa. Lakini sisi ambao tunaoamini katika Mungu, sisi ambao ni wafuasi wa Kristo, ni tofauti. Kuishi, kuna kufa na kufufuka. Hiyo ndio tofauti yetu na wasiomwamini Mungu. Wale wasioamini katika Mungu, kifo ndio mwisho. Lakini sisi ambao tunaamini katika Mungu, kuna zaidi ya kifo, kuna maisha baada ya kifo, tena maisha yasiyokuwa na mwisho, maisha ya umilele. Kwa sababu na Kristo alituambia kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Njia, ukweli na uzima. Kwa yoyote yule anayemwamini katika Kristo atapata uzima. Padre Raymond Saba aliamini katika Kristo kwa maisha yake kama Mkristo na kama padri. Kristo hatamwacha. Kristo hatamwacha, atamfufua siku ya mwisho, na ndicho ambacho tunachoamini. Na tumesikia katika Injili, ndugu wapendwa, Kristo akisema, mwaminini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, ama sivyo ningewaambia. Ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, na nikishawaandalia makao nitarudi niwachukue, ili pale ambapo mimi nipo na ninyi mpate kuwepo. Ni faraja kubwa kabisa tunayopata kutoka kwa Kristo. Alienda kutuandalia makao sisi ambao tunaomwamini, na akasema kwamba atarudi ili atuchukue tukakae pamoja naye. Sasa anatuchukuaje ili tukakae pamoja naye? Anatuchukua katika mtindo huu, kwa njia ya kifo. Hakuna namna nyingine ya kuweza kwenda huko kama sio kupitia kifo. Ni daraja, kifo ni daraja kutoka maisha haya ambayo ni ya muda na kuanza yale maisha ambayo ni ya umilele. Kifo ndio daraja. Kumbe kwa mwenzetu Padre Raymond Saba, basi Kristo kaja kumchukua ili pale alipo na yeye apate kuwepo, pale ambapo hakuna tabu, pale ambapo hakuna mateso, apate kuwepo. Na kama tulivyosikia katika historia ya maisha yake, alikuwa na changamoto nyingi tu za kiafya, changamoto nyingi za kiafya, na kupambana nazo, unapambana nazo, lakini nafika wakati ambapo Mwenyezi anaona kwamba kwa kweli inatosha. Kwa nini huyu kiumbe aendelee kuteseka? Kwa nini? Na kuna mahali ambapo ni pa faraja zaidi, mahali ambapo hakuna mateso, hakuna mateso. Kwa kifo chake mwisho wa mateso. Na sisi ambao tunaoamini katika Kristo na tunaowaombea wafu wetu, basi tunaamini kwamba waliotutangulia wanapata makao kule mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, na huyu Padre Raymond Saba, Mwenyezi Mungu alimpatia nafasi nzuri ya kuwa karibu naye miaka ya mwishoni. Alipata nafasi nzuri sana ya kujiandaa kwa kifo chake pale ambapo mgogoro wa afya ulipokuwa mwingi kwamba shughuli za kitume hawezi kuzifanya tena, ikawa ndio fursa ya kipekee ya kujitayarisha kwa maisha ya baadaye. Na alitumia fursa hiyo vizuri sana ya kujitayarisha. Wakati yupo mgonjwa, alitumia fursa hiyo vizuri sana kujitayarisha. Alikuwa na bahati, maana inasemekana wakati huo kipindi cha mwisho mwishoni huko, mara nyingi kuandika andika mambo ya kiroho, unaweza kuandika makala, vijitabu, maisha ya kiroho. Maana pale ambapo mwili hauwezi tena kuhangaika kuzunguka zunguka kuna kufanya kazi za kitume, sasa unapata fursa ya kuhangaika na roho yako. Yeye alianza kuhangaika na roho yake katika kuzama zaidi katika mambo ya kiroho, kuzama zaidi katika mambo ya kiroho, kuandika hayo makala mbalimbali, maisha ya kiroho. Ilikuwa fursa kubwa sana kwake kujiandaa kiroho. Hiyo ilimpa fursa nzuri sana kuwa karibu zaidi na muumba wake. Na hivyo hatuna wasiwasi kwamba hicho kipindi ambacho Mwenyezi alimpatia cha kujitayarisha kwa kweli kilikuwa cha kutosha, ajitayarisha vya kutosha. Tunapomwombea, tunamwombea ili zile dosari kidogo kidogo ambazo zilibaki katika maisha yake, Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu. Ndicho ambacho tumetufanya tukaja hapa kumwombea. Tunawaombea watu ambao hatuna uhakika kwamba baada ya maisha haya Imekuwaje? Tunawaombea hawa watu wa namna hiyo baada ya maisha hapa duniani, kwa sababu sisi si miungu kujua kwamba baada ya maisha yao moja kwa moja amenyakuliwa kwenda mbinguni au sehemu nyingine kutakaswa na kadhalika. Basi sisi tunakuwa na jukumu la kuombea hao watu. Hatuna uhakika kwamba mtu roho ya mtu iko mbinguni au nini. Ingekuwa kwamba tuna uhakika 100% kwamba mtu yuko mbinguni, kwa nini kumwombea mtu ambaye yuko mbinguni aombewe? Lakini kwa sababu sisi binadamu dhaifu, hatujui kinachotokea baada ya maisha ya mtu, basi tunamwombea ili kama kulikuwa na vidosari kidogo kidogo atakaswe, akaribishwe katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana tumekusanyika hapa kwa nia hiyo, kumwombea. Na pia tunapomwombea tunajiombea hata na sisi, ili Mwenyezi Mungu atupatie fursa kama yeye alipopata fursa ya kujiandaa. Maana kuna vifo vya ghafla ambavyo vinatokea na mtu hakuwa amejitayarisha, lakini kuna vifo ambavyo vinatokea baada mtu anaona kwamba sasa kilichobakia katika maisha yangu, anaona kifo hicho kinakuja, mtu anajitayarisha. Sasa na sisi tunapomwombea mwenzetu hapa Padre Raymond Saba ambaye alipata fursa nzuri ya kujiandaa kwa maisha yake ya baadaye, hivyo hivyo tumwombe Mungu atupatie fursa katika maisha yetu kujiandaa vizuri kwa maisha ya baadaye. Tusipatwe na hicho kifo cha ghafla, tusipatwe na kifo cha ghafla, ila tupate hata fursa ya kumwomba Mungu msamaha kwa makosa yetu. Na huyu ambaye tunayemwombea tunaamini kwamba Mwenyezi atampokea katika ufalme wake, na yeye atatuombea pia tupate fursa kama yeye alivyopata fursa. Amemaliza muda wake hapa duniani. Tumesikia historia yake, majukumu aliyofanya ya kitume mengi tu sehemu mbalimbali, na hata hapa katika hii senta ya maaskofu alifanya mengi kama katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Alijitahidi kutumia nguvu zake kufanya majukumu aliyopewa, na hata miaka ya mwisho mwishoni pia changamoto za kiafya alikuwa zimeshaanza, lakini alipambana. Na ndio maana leo tunamwaga hapa mahali ambapo alipahudumu kwa miaka kadhaa. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapomwombea leo isiwe mwisho, sio mwisho, tunaendelea kumwombea. Sio mwisho, ila tuendelee kumwombea. Na kama nilivyosema katika utangulizi, tuliombee jimbo lake. Walikuwa wanamhitaji bado ni kijana mwenye nguvu ambaye angeweza akakimbia huku na huku na huko kufanya utume, lakini Mwenyezi amemchukua. Na familia yake, ndugu zake na jamaa wangependa kuendelea kuwa pamoja naye, lakini muda wa kuishi hapa duniani umefikia mwisho. Na hao tu waombee pia katika ibada ya misa, ili kusudi wabebe msiba huu kwa moyo wa imani na matumaini. Basi ndugu zangu, Tumwombe Mungu katika ibada ya misa, kama vile wale wafuasi wa imani walipopata faraja baada ya kukutana na Kristo, basi na sisi katika adhimisho la misa takatifu Mwenyezi Mungu atupatie faraja, tuondoke hapa kwa moyo wa furaha kwamba tunayemwombea Mwenyezi atampokelea katika ufalme wake wa mbinguni, na kwamba hata na sisi siku moja tutakapoacha maisha haya, Mwenyezi Mungu pia atatukaribisha katika maisha yake, katika maisha ya huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.